Junaha alayhi an yatawafa bihima. Sa'yu baina Safa wal Marwa. Hayo yote ni kuiga. Mama yake Ismail ndio alikuwa anapanda mlima Safa wakati anamtafutia mwanawe maji, anakwenda Marwa, anakwenda Safa, anakwenda Marwa, na mtoto wake amemuweka chini. Katika baadhi ya riwaya ni kwamba pale alipokuwa Ismail chini anasaga saga miguu, ndio pale pale Mwenyezi Mungu akachimbua maji. Ndio mama ule anakuta maji, akawa anayaambia zam zam, maana yatulie, yakajitengeneza kidimbwi na kijibwawa, mtoto akanywa. Na wakati huo maana yake eneo hilo halina maji, ni eneo kame, limekimbiwa na wakazi, halikaliwi na watu. Sasa maji leo yapo na kila kitu kipo, maisha yakawa yanaendelea. Kwa hivyo kutembea kwetu Safa na kwenda Marwa ni kuiga familia ya mzee Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini kuna kunywa maji ya Zamzam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mau Zamzam lima shuriba lahu. Ukinywa maji ya Zamzam weka nia, ya Rabbi, nakunywa maji haya naomba niondolee maradhi. Ya Rabbi, nakunywa maji haya nifutie makosa yangu. Ya Rabbi, nakunywa maji haya kwa jambo kadhaa. Kwa kile ambacho mwenyewe utakuwa umenuia, Mwenyezi Mungu atakufanikishia. Na ni maji yenye baraka, ni maji yenye kheri, kwa sababu ni muujiza katika miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadhihirisha ukubwa na uwezo wake kupitia maji haya. Na walillahi alhamdu, manasik alhajj inatoa ofa. Nadhani kila mmoja atarudi na hayo maji ili kuja kuinywesha familia yake. Na ukipata dumu lako kama ni lita 3, lita 5, ikusanye familia yako, jamani, nimerudi, njooni. Hata kama watakunywa kupitia kisoda kisoda kile cha chupa, lakini kila mmoja kanywa, wanyweshe familia yako. Nuieni, yasomeeni, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tuna imani, sisi wa Tanzania tunapokwenda kuhiji, haswa kama utapata utaratibu uliokuwa sawa sawa, ukirudi hija yako imekubaliwa. Halafu kuna ofa ya siku 40 pale, unachokisema Mungu anakubali. Lakini wengine wakasema hapana, sio siku 40, maisha yako yote. Yaani ukisharudi haji una ofa maisha yako yote, Mungu kukubali maombi yako kama utakuwa umekaa sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ofa na hiyo fursa tusiitupe wala tusiipoteze. Ni jambo ambalo sisi tunapaswa tuliimarishe ili kusudi tuweze kukaa sawa sawa. Na kule kuna mambo mengi viongozi wetu watatuelekeza, hapa tuseme nini, hapa tuseme nini, lakini muda huu sasa kila mmoja afanye kile cha kwake, wewe unatakiwa ufanye nini. Lakini kubwa ninachowahusia, mjitahidi sana mkiwa kule kuleta istighfar, kumwomba Mungu msamaha, lakini pia kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mkimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa mtakapokwenda kutembelea kaburi lake, mtakapokuwa mnaishi katika msikiti wake, maeneo ambayo Mtume kayaishi. Kwa mtu mwenye imani akiona bwana ya Rasulullah yule tunayeambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndiyo yuko humu, kuna kitu katika moyo, katika nafsi yako kitakuwa kinazunguka kidogo. Hebu mlete Mtume katika mawazo kwamba Mtume ndio yuko hapa. Kiutaratibu Mtume yuko hai, anaishi Mtume katika nyoyo zetu. Na hata wewe ukitaka Mtume aishi na wewe katika moyo wako linawezekana, ni jambo jepesi kabisa. Wakina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha kufa, lakini kwa namna alivyokuwa akimchukulia alikuwa anahisi kama vile bado yuko naye. Na ndio maana hata alipofikiwa na mauti, wakati anataka kufa, aliwaambia watu waliomzunguka, jamani, idha ana mitu, nitakapokufa, wa faraghtum min jihazi, mkamaliza kuniosha, kunivika sanda, mkaniswalia, mkimaliza yote hayo, Chukueni mwili wangu ubebeni, nendeni mpaka alikozikwa Mtume Muhammad, kwenye kile chumba ambacho kimefungwa na kufuli. Mkifika pale semeni as-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, semeni hayo maneno, halafu mwambie hadha Abu Bakr yastadhinu ad-dukhul alayka, mwambieni bwana Mtume, huyu Abu Bakari anataka aingie ulipo. Fa in adhina lakum, akiwaruhusu basi niingizeni pale mnizike jirani yake, na kama hakuruhusu Mtume Muhammad, basi bebeni mwili wangu upelekeni Baqi, mkanizike maumumi almuslimin na Waislamu wengine huko. Watu wanamuuliza, tutajuaje kama Mtume ameruhusu? Anasema mkifika mkisema as-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, huyu hapa Abubakari anaomba ruksa ya kuingia. Kama karuhusu Mtume Muhammad mimi niingie pale, maana yake ile kufuli itafunguka yenyewe bila ya funguo.
Sallu ala nabi.
Hiyo ni ishara kwamba karuhusu. Alipokufa yakafanywa yote hayo, walipofika wakasema, baada ya kumaliza hayo mlango umefunguka. Na ndio maana Abubakar kazikwa jirani na Mtume Muhammad, karuhusu Mtume Muhammad. Kwa hivyo ukitaka kuishi na Mtume linawezekana kabisa.